Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba ukiachana na yale mapenzi ambayo amekuwa akipitia kati ya Tanasha Donna Oketch na DiamondPlatnumz, lakini lazima utambue tu kwamba DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuchezea muda mkubwa sana wa Tanasha Donna Oketch, na ni mtu ambaye DiamondPlatnumz ameweza kumweka katika matatizo makubwa sana Tanasha Donna Oketch wakati ule pale ambao yeye alikuwa kwenye mahusiano yake, lakini yeye akaonekana hayupo serious katika mahusiano yake, hivyo kumwacha mwenzake dilema na kumwacha mwenzake akiwa anapata tabu sana, kitu ambacho kusema za ukweli mashabiki wamekuwa wakimind sana issue hiyo hapo. Lakini pia Tanasha Donna Oketch pia amekuwa akilifahamu hilo na amekuwa kwa sasa hivi hataki kabisa kucheza na DiamondPlatnumz kwa sababu kitu ambacho ameweza kumfanyia way back ni kikubwa sana na kitu ambacho hakuweza kutegemea. So DiamondPlatnumz ni mtu fulani hivi ambaye kusema za ukweli kama haujaweza kumjua unaweza ukamwona ni mtu fulani poa, mtu fulani makini, lakini sometimes amekuwa mtu fulani ambaye anazingua kinoma noma. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kukumbwa na swala ambalo liliweza kuwakumba madada wengi sana ambao walikuwa kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz, kwa sababu DiamondPlatnumz ni kama vile anafanya, yani mtu akishadate naye anakuwa yuko poa, yuko safi, lakini at the end of the day mtu ule pale akishamzalisha au akishamchoka kumtumia, basi hapo ndipo ambapo utaona kwamba Simba DiamondPlatnumz ana vibweka vya aina gani. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana DiamondPlatnumz kwa kukosa hekima zake hizo hapo, kwa sababu amekuwa kama vile akiwazingua sana wadada ambao amekuwa nao kwenye mahusiano, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakikipinga sana na watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana DiamondPlatnumz. So kama utaweza kuamini na kama utaweza kujua na kama utaweza kujikumbushia vile ambavyo vilikuwa vinatokea kati ya DiamondPlatnumz na Tanasha Donna Oketch, hapo ndipo utaamini kwamba kuna ukweli kiasi gani kutokana na Tanasha Donna Oketch lakini pia na DiamondPlatnumz. Kitu hicho hapo bana ni kikubwa sana, lakini pia kitu hicho hapo DiamondPlatnumz inabidi abadilike, kwa sababu mtu kama Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa kwenda, ni mwanamke kijembe, ni mwanamke shoka kabisa. So angeweza kufanya naye maisha yake mengi tu, lakini kutokana na tamaa zake na kutojiamini katika maisha yake, ndio maana unakuta anachukua na wazuri na kuwatupi. So bwana, kitu kama hiki tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ni kweli ameweza kuharibiwa maisha yake na DiamondPlatnumz, kwa sababu yeye alichokuwa anafikiria Tanasha Donna Oketch kuweza kukipata kwa DiamondPlatnumz ni tofauti kabisa na kilichoweza kumtokea, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama vile alimwamini sana DiamondPlatnumz na kuamini kabisa yeye kama yeye atakuwa mmoja kati ya watu ambao ni msaada mkubwa sana kwake, na ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya chochote kile, lakini pia wangeweza kumpeleka sehemu moja kutoka sehemu nyingine, lakini pia wangeweza kutengeneza maisha. Na ndio maana Tanasha Donna Oketch aliweza kutulia katika maisha ya DiamondPlatnumz kwa kuamini kabisa mtu ambaye amekuwa naye yupo sahihi, lakini kumbe kwa DiamondPlatnumz ilikuwa tofauti sana, na alikuwa akiwaza vitu vyake ambavyo ni tofauti na vile ambavyo amekuwa akiviwaza Tanasha Donna Oketch. So hili hapa tunaweza kusema ni kama vile ni fundisho kwa DiamondPlatnumz, kwa sababu Diamond asingeweza kutegemea kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufika pale ambapo yeye kwa sasa hivi ameweza kufika, bali yeye aliamini kwamba DiamondPlatnumz angeweza Angeweza kuombwa msaada kila siku na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch labda asingejimudu katika maisha yake na vitu vingi kibao, lakini kitu ambacho kimeweza kutokea ni vitu viwili tofauti kabisa. Tumeona Tanasha Donna Oketch ameweza kujitegemea, ameweza kufanya mambo yake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho ni kama vile DiamondPlatnumz ameweza kuelewa jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu anaweza kumnyanyua yoyote yule ambaye amtakaye yeye na wale asio amtakaye yeye DiamondPlatnumz. Na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimeweza kumkuta, na Tanasha Donna Oketch ameendelea kufanya vitu vyake na vitu vyake vingi vimekuwa vikiwa vinaenda. Kwa hiyo bwana, sio kitu kibaya kabisa kwa DiamondPlatnumz kutaka kumtambulisha Tanasha Donna Oketch kwa fansi, kwa familia na kwa kila mtu kwamba kwa sasa hivi DiamondPlatnumz anataka kujiweka mazima kwa Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho wamekuwa akitamani watu wengi sana, kwa sababu ni kama vile watu wengi wamekuwa akipenda kapo ya DiamondPlatnumz na Tanasha Donna Oketch, na kapo hii hapa imekuwa ikipendwa kwa sababu imekuwa kama vile ikiwa ina balance, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke fulani, lakini pia DiamondPlatnumz ni mwanaume fulani. Kwa hiyo wote hao ukiwa combine unaona kabisa kuna kitu ambacho kusema za ukweli watakuwa na mechi na kitakuwa kinaenda sawa, na ndio maana kila mmoja akiamini kabisa kwamba DiamondPlatnumz na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kimechi, na ikiwezekana tu waweze kutambulishana na ikiwezekana pia waweze kuoana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kuwafanya wao wasioane kati ya DiamondPlatnumz na Tanasha Donna Oketch. So uzuri wa Tanasha Donna Oketch utabaki pale pale na DiamondPlatnumz lazima auone tu. Kwa hiyo Diamond anaposema kwamba Tanasha Donna Oketch ni mzuri, she is beautiful, hajakosea, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa baby mamas wake na ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuishi ama kukaa kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kitu ambacho amekuwa akikisema DiamondPlatnumz ni kitu ambacho kinaeleweka na kitu ambacho kipo clear kabisa, kwa sababu sio kwamba ameongea mtu baki ama mtu ambaye haelewi chochote kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, bali ni mtu ambaye ameongea na ana experience kubwa sana kutokana na Tanasha Donna Oketch, na ndio maana DiamondPlatnumz akaweza kufunguka vitu kama hivyo hapo. So Diamond anaonekana kuwa na moyo fulani wa kumkubali Tanasha Donna Oketch, lakini kuna vitu kama vile tu vinagoma na haviendi sawa, na ndio maana wanashindwa kuwa karibu kati yao DiamondPlatnumz na Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina hakika kabisa utakuwa umeelewa update ambayo nimeweza kukupa. So ili bana uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako, lakini pia kucomment, itakuwa poa sana, lakini pia like, share na mambo kibao pia utaweza kuyapata hapa hapa katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends.